Mnamo dakika ya 59 ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans Yanga wananchi dhidi ya USM Alger huko nchini Algeria, kipa wa Yanga Diarra alifuta penati. Sasa jambo la kufuta penati na kuifanya Yanga kuwa salama kwa kushinda bao 1-0, japokuwa haijashinda ubingwa kutokana na matokeo ya awali ya mchezo wa kwanza ambapo Yanga iliruhusu magoli mengi zaidi nyumbani. Diamond Platnumz Simba ametoa ahadi ya kumpa zawadi kipa wa Yanga Diarra kutokana na kufuta penati hiyo. Kupitia Insta story yake Diamond Platnumz aliandika ujumbe huu hapa wakati mechi ikiwa inaendelea. Diamond aliandika kwamba either tushinde ama tufungwe, lakini huyu golikipa Diarra akirudi tu nina zawadi yake, mtaniambia ni kiasi gani iwe zawadi yangu kwake. Yes, hakuishia hapo. Baada ya mchezo kumalizika, Diamond Platnumz akaandika ujumbe huu hapa: kazi mmeifanya na kwetu hamna lawama, tuleteeni medali nasi kwa mara ya kwanza Tanzania tupige nazo picha. So Diamond Platnumz ametoa ahadi kwa golikipa wa Yanga Diarra kupewa zawadi kitita cha fedha, japokuwa hajasema ni kiasi gani cha fedha. Japokuwa kwa upande wa chawa wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Baba Levo amesema kwamba kuna hatihati ya Diamond Platnumz kutoa milioni 100 kama zawadi kwa Diarra, au sio? Kupitia Instagram account yake Baba Levo ameandika kuna dalili za Diamond kumpa milioni 100 kipa wa Yanga. Umeelewa bana? Na kwenye caption akaandika kipa wa Yanga Diarra amemfurahisha sana Diamond Platnumz, ameahidi akirudi aje Wasafi au tutamfuata ofisi za Yanga kumpa zawadi yake. Umeelewa bana? Huo ni ujumbe wa Baba Levo. So let's keep waiting tuone nini ambacho Diamond Platnumz anaenda kumpa kipa wa Yanga Diarra kutokana na kitendo chake cha kufuta penati mnamo dakika ya 59 na kuifanya timu ya Yanga wananchi hawakuwa salama, japokuwa mpaka mchezo umeisha hawajashinda title ya ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kufanya tu hivi, kushinda tu huko sio swala la kinyonge. Nyumbani tulifungwa na sisi tumeenda kushinda ugenini, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu tuliruhusu magoli mengi zaidi nyumbani, basi ndio hivyo, mwisho wa siku ubingwa umeenda kwa USM Alger.